Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Mtu wa Mungu, leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba unayelia kisa mapenzi mabovu kwenye ndoa, kwenye uchumba, tenda unyama huu. Tenda unyama huu kwa yule mtu aliyetesa maisha yako. Safari yako na furaha yako, kuna vitu lazima uvifanye. Kihalisia vinaonekana kama si vya kawaida, lakini vina nguvu ya kuangusha ngome kubwa. Unaviona vya kawaida, lakini vina mfano usio wa kawaida wa kukupa furaha, amani na kukupa nguvu na kuleta kile kilichokudharau na kianze kupiga magoti. Cha kwanza, samehe, achilia na sahau. Unaposamehe, unapoachilia, unaposahau, umepata tiki. Niulize ni kwa nini? Kwa sababu unaposamehe unaachia uchafu kwenye moyo wako. Unaposamehe unaondoa mateso na maumivu juu ya furaha ya mtu mwingine. Unaposamehe unasema kwamba na mimi nahitaji furaha, kilio sasa bye bye. Lakini kitu cha pili, muombee baraka. Hata kama alikuumiza au alikutesa, baraka yako itakurejea unapomwombea mtu aliyetesa maisha yako. Furaha yako, matokeo yake yapo kwenye kuomba baraka juu ya watu wengine. Lakini kitu cha tatu, jikubali, jiamini, jithamini. Katika Mungu yote yanawezekana. Thamani yako ukiweka kwa Mungu, kujikubali kwako ukikuweka kwa Mungu, hayo yote yanawezekana kubadilika, yale yaliyokuwa hayawezekani kabisa. Watu wengi tunahisi nguvu zetu, akili yetu, fahamu zetu zinaweza kubadili chochote, lakini hapana, sisi hatuwezi chochote. Ndio maana maandiko yanasema hivi kwamba mwaminini Mungu, tembea katika yeye, naye atathibitisha yale mapito yako. Lakini watu wengi tunataka tutembee kwa akili zetu, ndio maana tumechanganyikiwa, tumekosa thamani na hatupendwi hata kidogo. Lakini kitu cha nne, kuwa bize na maisha yako. Jenga thamani yako, tengeneza maisha yako, jikubali, amini kwamba na wewe ni mtu katika watu. Ni kweli wamekuona wewe hufai, jamii nzima, mpenzi, watu, lakini wewe unasemaje juu ya maisha yako? Una tiketi namba 1 ya kubadili historia ya maisha yako. Tano, usilie. Ndugu yangu, usilie. Ni swala la muda tu, hayo yote yataisha ukijua kanuni na taratibu. Sita, tafuta msaada wa kiroho. Unahitaji msaada wa kiroho inapotokea hatua kwamba huwezi ukaachilia, maisha yako yameteketea, huna thamani kabisa, wewe ni wa kuonewa tu, malaya amechukua mume wako au mke wako, au imefikia hatua kwamba unashangaa watu wasiofaa wameharibu ndoa yako. Kuna vita vingine si vya kupigana kimwili, tunahitaji kiroho. Kuna watu mnapigana nao, wao wanaenda kwenye mambo mengine ya ajabu. Wewe nenda kwa Mungu, alafu tuone ni yupi ataibuka kidedea. Saba, usimfukuzie, mpe uhuru na amani 100%. Watu wengi tunapokuwa tumeachwa, tunateseka, tunaumia. Tuko tayari kugeuka polisi, walinzi, watu wanaoteseka, wanaohangaika, wenye kulialia kila wakati. Kulia kwako kutapoteza zaidi thamani yako na kukufanya mtu wa ajabu hapa duniani. Usikubali hata siku moja kulia, wakati bado thamani yako na maisha yako ni ya thamani hapa duniani. Lakini kitu cha nane, usitumie ndugu, jamaa au marafiki kupata msaada wote. Usitumie ndugu, jamaa, marafiki kutaka kusuluhisha ndoa yako au mahusiano yako. Ndugu yangu, hao ndugu, jamaa, marafiki, unasambaza siri za maisha yako. Hao watu ndo watakutangaza, watakunena vibaya, lakini pia mtaanza ugomvi na kutoelewana. Itakuwa ni kama unaenda polisi. Cha saba na cha mwisho, cha tisa, tafuta ushauri wa wataalamu. Unaweza unitafute mimi, au kama si mimi basi mtu yeyote mtaalamu. Hiyo itakusaidia kuliko kutafuta watu ambao wana utaalamu juu ya mahusiano, wataharibu tena ndoa yako. Tengeneza maisha ambayo unapata elimu stahiki itakayojenga badala ya kubomoa. Kuna watu kwa sababu ya ushauri wa watu tumeharibu badala ya kujenga. Angalia mtu anayekupa ushauri anauelewa kiasi gani na Impact gani ya kubadili nini kwenye maisha yako? Usikubali kuchukua ushauri kutoka kwa watu. Watu wengi mahusiano yao yamevunja, uchumba wao umevunjwa, maisha yao yamekuwa yaeleweki, sababu walipokea ushauri usiofaa. Leo umeteketeza maisha yao. Leo kumbuka, unapopata kitu sahihi kwenye maisha kinaweza kukufanya mtu wa tofauti na bora na wa thamani hapa duniani. Ila ukichukua ushauri wa kitu kibaya, ndugu yangu, utaangamia. Hata ile nuru iliyokuwepo itapotea. Chunguza maisha yako, tumia hekima ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Nataka nikukumbushe kuna vitabu na ushauri juu ya mapenzi, juu ya mahusiano, juu ya ndoa, juu ya uchumba, juu ya kumrudisha ex na vitu kama hivyo, na kupona maumivu ya mapenzi na kupata ndoa kirahisi. Kuna ushauri juu ya imani, unataka mjue Mungu, unahitaji ndoto zako zote unazoziota kila siku uweze kupata tafsiri yake kirahisi kibiblia. Je, huu ni mtu ambaye unahitaji ufanikiwe, uwe tajiri na mtu mwenye nyota kubwa hapa duniani? Ni nini unahitaji kwenye maisha? Hakuna kinachoshindikana duniani. Tutafute na kupa uhakika. Mamilioni ya watu wanaishi kwa furaha na amani hapa duniani, na wewe ni zamu yako ya kuwa mtu mkubwa.